Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, and of course, karibu katika show ambayo inaruka kutoka hapa hapa Bdazzo Media. Sasa kwa time hii kutoka nyumbani Tanzania, ukimzungumzia bilionea, naweza nikasema hivyo, kijana, huwezi ukaacha kumzungumzia Fred Vunjabei. Ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa makampuni ya Fashion Tanzania. Ana maduka mengi by the way, na maduka yake yanafahamika kama Vunja Bei. So tunaona anavyozidi kufanya poa katika issue nzima ya biashara, japokuwa pia watu wengi wanasema biashara ni bora kuliko kuajiriwa. Background kidogo ya Fred Vunjabei ni alikuwa mfanyakazi wa serikalini, amefanya kazi serikalini lakini akaja akajiwekeza katika issue nzima za biashara, na tunaona kwa sasa mafanikio ambayo ameyapata kutokana na biashara ambazo anazozifanya. Yes, tuweke pembeni hiyo. Kubwa kuliko ambayo imenifanya niingie katika microphone chamu hii na nikusogezee wewe mfuatiliaji wa Bdazzo Media ni issue moja tu. Tunafahamu kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zina trend na kumake headline wiki kadhaa zilizopita, hususan kwenye peji ya mwenyewe ya Fred Vunjabei akitangaza rasmi kwamba kuna mipango ya ndoa inakuja mnamo kwenye mwezi wa 6. Bado hajatuweka bayana kwamba itakuwa tarehe ngapi, na ndoa hiyo of course itafunga na star kubwa kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, anafahamika. Bado yeye mwenyewe hajawa public, lakini sisi wataalamu wa mambo tumeingia in deep zaidi na kuanza kufuatilia kwamba moja kwa moja anahusishwa mwanadada Hamisa Mobetto katika ndoa hiyo. So tuendelee kusubiria kwamba Hamisa Mobetto ndo atachukua, ata take time, atachukua ndoa hiyo kutoka kwa Vunjabei. Bado hiyo yote hatujaifahamu. So all in all tuendelee kufuatilia update zaidi, ila kikubwa kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa kupata taarifa tu zinapotoka pale pale. Sasa kama tunavyojua Fred Vunjabei ni star kwa sasa. Tunaona kwa page yake inazidi kukua kutokana na issue nzima anayoifanya, kwani ndio kijana ambaye amewekeza katika timu kubwa kutoka hapa nyumbani Tanzania, anayezungumzia Simba Sport Club. Uwekezaji wa almost kama bilioni 2 ni pesa nyingi sana kwa kijana wa Kitanzania kuwekeza sehemu moja. So tunaona ni challenge kubwa sana kwa vijana wengine wote ambao wanafanya pia tamthilia, wanafanya nao biashara mbalimbali, wanafanya music, kuonesha mfano kama alivyofanya yeye Fred Vunjabei kwa kuwekeza katika timu kubwa hiyo ya nyumbani hapa hapa, naizungumzia Simba Sport Club. Yes, mpaka time hii naye bado hatujapata update vizuri kutoka kwa Hamisa Mobetto na hajazungumzia issue yoyote kwamba yeye ndio bibi harusi mtarajiwa au vipi, lakini wataalamu wa mambo tunapata update tofauti tofauti kwamba Hamisa Mobetto ndio yeye bibi harusi mtarajiwa. Yes, pia tunafahamu Hamisa Mobetto alishazaa na mastaa wakubwa na watu maarufu kutoka hapa hapa TZ, nikimzungumzia star wa Bongo Flava kwa sasa King DiamondPlatnumz ameweza kuzaa na dada huyu anafahamika kama Hamisa Mobetto. Ukiachana na huyo pia na amezaa na CEO wa EFM pamoja na TVE anafahamika kama Majizo. So all in all tunaona na wote wana watoto. Kwa DiamondPlatnumz amezaa na Hamisa Mobetto, alafu pia Majizo amezaa na Hamisa Mobetto. Kwa tunaona ni mwanadada ambaye yeye mwenyewe anapenda kuzaa na mastaa, na yeye mwenyewe hata kuna baadhi ya interviews ambazo walizozifanya amesema hato kuja kuzaa na maskini. So japo iliweza kuzua gumzo sana hii issue kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini anasema hivyo, lakini yeye mwenyewe ndo amejiwekea hivyo kwamba hana mpango wowote wa kuzaa na mtu ambaye hana pesa. So ni kama unataka kumnyapia Hamisa Mobetto bana, make sure uwe na mkwanja, ni mkwanja wako unasoma muda wote ndio unaweza kumngoa yule mtoto. Lakini ukiwa mzee wa vizinga au wa kulelewa, basi una nafasi kwa Hamisa Mobetto. Kwa all in all tuendelee kusubiri. DiamondPlatnumz naye amesema atatoa zawadi nono kabisa kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Majizo naye amesema atatoa zawadi kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tunaona mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kukaa poa, ila Fred Vunjabei mwenyewe bado hajaweka bayana kwamba ndio ndoa atafunga na nani, na Hamisa Mobetto au nani.
Yes, nachokumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, unabonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Bidazo, unaweza kunipata kwenye media zote, yani Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, iOS pamoja na Play Store kwa jina moja tu ni Bidazo_media. Tusearch huko kote utatupata kwa ajili ya kupata vile vilivyo bora kila siku for every day. Yes, tusubiri sasa ndoa ya star huyo mkubwa wa bilionea. Nadhani ndoa ya bilionea bwana inakuwa so poa. Ndoa ya bilionea kutokea Tanzania, anafahamika kama Fred Vunja Bei. Na zawadi gani hata surprise issue gani itatokea kwenye harusi, nini itatokea, all in all tuachie wenyewe, kwani inakuwa wamejipanga mpaka mzee amesema ya mwezi wa 6, kwa mambo yanazidi, nadhani atakuwa amekaa fresh kabisa. Yes. Sasa kubwa kuliko tunaona pia albamu ya mtu mzima Simba Diamondplatnamz imeshakamilika kwa 80%. So muda wote kuanzia sasa albamu inaweza ikaachiwa. Mambo yanaweza kuwa mengi afu muda ukawa mchache. Mambo ni mengi. Pia King Alikiba naye ameachia albamu yake na soon anataka aiachie. Harmonize, star kutoka Chitohori ambaye anaendelea kusumbua kwa sasa na kibao chake cha Attitude ambacho kinaendelea kufanya poa kwenye digital platform zote, ukizungumzia Boomplay, YouTube pamoja na kote iOS. Basi mtu mzima Harmonize anaendelea kutamba na kibao chake cha Attitude, naye anategemea kuachia collab yake anytime, kutudondoshia hiyo albamu yake. Kwa drop comment yako hapo chini kwamba je, ndoa ya King ya Big Boss bilionea Fred Vunjabei pamoja na Hamisa Mobetto unaizungumziaje hiyo? Drop comment yako hapo chini, si tutapita nayo. Kikubwa kama bado huja like, bado huja share, bado huja subscribe, ndo wakati huu sasa fanya hivyo ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Bdazzo Media kila siku kwa ajili ya kupata wewe vile vilivyo bora. Kazi yetu ni moja tu ya kusaka zile habari zote ambazo zinazo trend na kumake headline. Sorry sana fans wangu, mafua yananisumbua, lakini kutokana na habari kazi yangu lazima niingie katika microphone hivyo hivyo, lakini mafua yananisumbua one time. So kikubwa nao pia dua zenu ili nirudi katika mstari, niendelee kuwapa vile vilivyo bora na habari zilizo bora kila siku. Mimi naitwa Bidazo, utaipata kwenye social media zote, yani Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, iOS pamoja na Play Store kwa jina moja tu ni Bidazo_media. Yes, tusubiri ndoa mwezi wa 6 tukapige vitu vizuri, au sio? Kutoka kwa bilionea Fred Vunjabei. Kama unavyomuona hapo kwenye video mbona play right now. Thank you sana, mimi ni Bidazo, tukutane tena baadaye. Bye bye.